Nikiwa mwenyekiti wa Vihiga Culture Society. Tumekuja hapa kwa kutawaza Mheshimiwa Alfred Agoi kama gavana wa Vihiga. Kutokana na mwenendo huu, tumekuja kumweka kuwa wakfu na kungojea siku ya parapanda, yaani siku hiyo ndiye ateuliwe kuwa gavana wa Vihiga.
Jina langu ni John Lidede, nikiwa Vice Chairman wa Vihiga Cultural Society, na tuko hapa kwa mwaliko wa kimila ya Wamaragoli, tukiwa na mtu wazee wanachunguza, wanaangalia, wanaona huyu anastahili kuwa kiongozi, anaweza kulinda watu wa Vihiga, watu awarudie na kuzunguka na kujua kila kona ya Vihiga inatumikiwa vilivyo. Serikali akitoa pesa kuleta kwa Vihiga zizunguke kwa kila kona, hata kwa wale watu ambao hawana nguvu. Na huyu tuko hapa kwa sababu yeye huzunguka mpaka hata kwa wale viwete, hata wale ambao hawajiwezi. Yeye huchukua muda wake, anaenda anakaa na wale walemavu, wale ambao hawajiwezi, anafanya chakula, anakula pamoja na wao.
Majina langu ni Ainea Udali na mimi ni chairman wa Bakirima Society, na sisi kumekuja hapa kufanya kazi kama hii. Ni kazi ya kufanya iwe kazi nzuri kwa mheshimiwa wetu, kwa maana yeye alikuwa kama mbunge, na sasa kunataka yeye achukue ile kiti kikubwa awe gavana wa Vihiga. Ndio sisi kunaona awe gavana wa Vihiga, kwa maana maendeleo yake, alifanya maendeleo mazuri sana kwa area yetu hii. Alifanya vitu vingi, alileta watoto wetu kusoma kila mahali kwa district yetu ya Sabatia. Ndio kunataka kumsukuma mbele afanye maendeleo kwa kaunti yetu ya Vihiga.
Mimi kama organizing secretary wa wazee Abakirima, tumeona maendeleo mengi ile Mheshimiwa Agoi amefanya, na sasa mimi kama secretary nimekubali huyu Mheshimiwa Honorable Agoi apate kiti cha kuongoza hii kaunti yetu ya Vihiga. Tumeweka mkono kwake, tumemaliza kazi yake, tumemtawaza. Sasa ni yeye ndio kaunti nzima ya Vihiga, ni Agoi ndio tumeona achukue hiyo kiti ya ugavana. Mimi mwenyewe ni organizing secretary Ruvai Seth.
Bwana mrasi.